Kwa jina naitwa Dr. Hamza Kabelwa, ni mkurugenzi wa huduma za utabiri Mamlaka ya Hali ya Hewa. Tarehe 19 Mamlaka ya Hali ya Hewa kama kawaida huwa inafanya uchambuzi wa mifumo ya hali ya hewa na kutoa aidha utabiri au angalizo au tahadhari kulingana na hali ya hewa au upepo ama mawimbi makubwa baharini. Kwa hivyo tarehe 19 baada ya kufanya huo uchambuzi tukatoa tahadhari ambayo ndio hii sasa hivi inaendelea katika maeneo. Tahadhari ilikuwepo ya upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa baharini, na eneo kubwa ambalo lilikuwa linatarajiwa kupata upepo mkubwa na mawimbi makubwa ni hii pwani yote ya Tanzania. Ina maana kuanzia kule Pemba, Tanga, unakuja mpaka kusini huku Mtwara pamoja na kisiwa cha Mafia, lakini vile vile katika maziwa makuu kwa maana ziwa Tanganyika vile vile tulikuwa tunatarajia kuwepo na mawimbi makubwa, na vile vile ziwa Victoria pamoja na Nyasa, sambamba na ile mikoa ambayo inayopakana na hayo maeneo. Ninaposema hiyo mikoa nina maana kwamba kwa mfano ukija katika ziwa Victoria pale kuna Geita, kuna Mwanza, Bukoba, hiyo mikoa hiyo, na kushuka Kigoma, halafu kuna Katavi, Rukwa, kunakuja na Ruvuma kidogo, Njombe, hayo maeneo hayo pamoja na Mtwara, Lindi, unakuja Pwani, Dar es Salaam hii hapa hapa tupo, halafu kuna mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Kwa hivyo hiyo hali kama ilivyotolewa inaendelea katika maeneo mbalimbali. Na kwa mfano leo saa 5 kama kawaida yetu huwa tunajaribu kuchukua vipimo, je, hali ikoje? Nikitoa mfano Kigoma saa 5 upepo umepimwa nguvu yake kilomita 50 kwa saa. Lakini kwa mfano ukiangalia kule Zanzibar kuna 40, Pemba ilikuwa ni kilomita 50 kwa saa. Kwa hivyo unaona kwamba katika maeneo mbalimbali upepo mkali na vile vile nguvu yake ni kubwa kama ilivyokuwa imetabiriwa. Sasa swali ni kwamba je, hii hali inatarajiwa iendelee mpaka lini? Ama lini inatarajiwa kuisha ama kupungua? Sasa vipimo vyetu vinaonyesha kwamba baada ya kuendelea kufanya uchambuzi, hii hali itakuwepo leo kama tunavyoona huko nje na kama nilivyosema katika maeneo mbalimbali, lakini vile vile kesho hii hali inatarajiwa kuwepo, lakini vile vile kesho kutwa, ila inaendelea kupungua kuanzia leo kuelekea siku zinazokuja. Kwa hivyo nguvu ya leo itakuwa ni tofauti na nguvu ya kesho ya upepo. Kwa hivyo kwa uchambuzi wa leo inaonekana kwamba tarehe 26 na kuendelea, hii hali ya upepo ambao una nguvu kubwa kama hii ya leo itakuwa imepungua. Ushauri, kama kawaida taasisi husika huwa tunashirikiana nao na tunafanyia kazi kwa pamoja ili kuweza kupunguza athari ambazo zinaweza zikajitokeza kutokana na hii tahadhari ambayo tumetoa ama angalizo katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo tumewasiliana na wenzetu wa TASAC, mamlaka ya meli ambayo inasaidia vile vile kujaribu kushauri meli ama vyombo ambavyo vinavyosafiri kule baharini. Kwa hivyo wao kwa utaratibu wao baada ya kutoa taarifa wamefanyia kazi na wameendelea na kama jinsi kazi yao inavyowaelekeza.
Je, dokta, hii hali inayoendelea ni threat kwa usafiri wa anga?
Kwa sasa hivi hii taarifa kwenye usafiri wa anga inategemeana na uwanja hapo ulipo, lakini huwezi kusema moja kwa moja kwa usafiri wa anga kwa sababu sisi kama mamlaka ya hali ya hewa huwa tunatoa zile taarifa, lakini kuna vigezo mbalimbali kutokana na ukubwa wa chombo. Tunaposema ukubwa wa chombo nina maana ndege. Ndege zinatofautiana uwezo wa kuhimili nguvu fulani ya upepo au hali ya hewa fulani. Kwa hivyo huwezi kusema kwamba moja kwa moja ina athari. Lakini vile vile hata kule baharini, Vyombo vinakuwa na nguvu tofauti ya kuhimili vishindo vya upepo, nguvu ya upepo na vile mawimbi makubwa. Kwa mfano ile mitumbwi ni tofauti na boti kubwa kidogo na tofauti na meli kubwa. Kwa hivyo wenye vyombo kwa maana makapteni wanatakiwa watumie ushauri kutokana na taaluma zao ili waweze kufanya maamuzi kabla ya kufanya maamuzi ya kwenda baharini au wasiende. Kwa sababu sisi kama mamlaka ya hali ya hewa hatuwezi kusema kwa pamoja kwamba haturuhusu, ila wenzetu wa TASAC na wataalamu husika wenye vyombo kwa maana makapteni wanatakiwa wafanye maamuzi baada ya kupata taarifa hizi ili kuweza kuepuka athari ambazo zinaweza zikatokea katika shughuli zao za kila siku.
Kutokana na upepo huu ambao umeanza tangia juzi, kuna athari zozote zimeshatokea?
Kwa sasa hivi bado sijapata, inawezekana zipo, lakini bahati mbaya leo nilikuwa busy na kazi zingine, lakini inawezekana kuna mahala kwa sasa hivi taarifa sina. Lakini kitu ambacho ninaweza kukisema na kwa uhakika ni kwamba upepo tumeona baadhi ya maeneo unapimwa kilomita 50 kwa saa, lakini nikipita mtaani nakuta baadhi ya maeneo nakuta kuna baadhi ya mapaa kidogo, kwa mfano hapo nje kidogo yameanguka. Lakini sasa kufanya tathmini ya kina ya athari katika maeneo yote kwa sasa hivi ni ngumu sana. Tunategemea sasa nyinyi wanahabari mtusaidie kuripoti kama kuna kitu ambacho umeona kuna madhara ama athari, basi mtusaidie kutupa taarifa na vile vile wananchi waelewe kinachoendelea katika maeneo mbalimbali.